Maana.
Ah, naam, sawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nitalielezea.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa.
Yaani kufanya kazi tena ni kazi ngumu sana.
Tuendelee bana wewe. Eh.
Sasa unashukuru nini?
Tutakuja huko baadaye.
Ehe, endelea.
Ndele amekuwa akitoa darasa mara kadhaa hapa kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. Na watu wengi wanashawishika ikiwemo mimi. Sasa mimi nina amana ya watu nzuri nyingi tu mashallah.
Kaingia tamaa.
Ipo bado sijataka kufanya maamuzi, ndio namuuliza huyu bwana. Nataka kufanya maamuzi ile amana ya watu mimi nifanyaje?
Wekeza.
Niende nikawekeze. Lakini sio kwa na kwamba tukagawane faida na yule bwana, yaani akitaka hela yake mimi nitamrejeshia kama ilivyo. Ila mimi niwekeze alafu ile faida nitakayopata
Yeye hajui kama unawekeza.
Wewe
yeye hajui kama nawekeza. Kwa hiyo ndo nataka niwekeze, ni sawa?
kwani usogeze hela yako uwekeze hela mwenzio?
Sina sasa, ila yeye ya kwake ipo imekaa tu.
Sasa yeye yaani makubaliano wewe na yeye ni kwamba wewe hela ukae nayo, yeye atakuwa anakuja kuchukua kidogo kidogo akihitaji.
Achukue kidogo kidogo.
Si ndio hivyo? Kama ulivyosema. Yeye hajakwambia ukawekeze. Sawa, kwa kama atakuwekeza mwambie. Umeelewa bwana, mimi hela yako nataka niwekeze, nawekeza sehemu fulani. Sawa, faida itakuwa ni kiasi fulani, kuna riski fulani na fulani na fulani. Na hiyo faida ikipatikana, mimi nitakupa wewe asilimia fulani na mimi nitachukua asilimia fulani, mkubaliane. Kama hataki, baki pale pale kwamba hela unaishika basi.
Hata hawezi kuingia tamaa akishajua kama anataka kwenda kuwekeza hela yake na kuna kupata faida.
Hela ya kwake sasa akiingia na tamaa, yeye au wewe ndio mwenye tamaa? Kwa sababu yeye hela yake. Umeelewa?
Sasa imekaa tu.
Yeye hajakaa tu, yeye ana mipango nayo.
Katika Uislamu tumeambiwa tusikae na hela tu ndani ambayo haizunguki.
Wewe una haya na uhalifu ya.
Sawa. Ile hela imekaa tu haizunguki.
Eh.
Na ni hela ambayo pia inatakiwa walau itolewe zaka ipo.
Saving zipo, kwani vibaya mtu kuwa na saving?
Kwani mtu kusave? Kama kusave kwako
Umeelewa?
Ndio kaamua sasa kusave kwangu. Sasa mimi nataka ile hela ilete
Ndiye
mwambie,
faida.
ndio mpe taarifa.
mpe taarifa. Bana mimi nataka kuchukua faida nisikupe.
Shehe yupo hapa. Mpe fatwa shehe. Mwambie.
Sasa mfano Ndele, huyo mtu hajamwambia, akaweka hiyo hela akapata faida, sawa. Hukumu inasemaje kwenye hilo?
Ye faida anatakiwa ampe yule kwa sababu hela sio ya kwake.
Faida yote.
Umeelewa?
Mbele yote.
Ndio.
Ndio gawio.
Yote.
Ndio gawio la Tigo linavyokuwa.
Ah. Yaani gawio wewe kuna sehemu umesaini pale kwamba hela itawekezwa tutagawana. Umeelewa? Kuna mtu juzi kati katuma kwenye group lile la Sifu Kanya mkuona Suleiman alituma.
Tumeona msingi wa pesa ndio hiyo, kawekeza.
Eh. Umeelewa? Yaani wewe mimi nimekupa nani? Nimekupa pesa yangu ukae nayo, nina shida nayo kwamba kaa nayo hii pesa nitakuwa nachukua kidogo kidogo. Wewe umejiongeza, hatujakubaliana.
Ndio.
Umeenda kuwekeza, umewekeza hela ya nani? Si hela kwangu mimi. Hela yangu mimi ndio imezalisha. Umeelewa?
Sasa ulikuwa una wazo.
Kila kilichozaliwa kule ni cha kwangu kwa sababu ile hela ni ya kwangu. Na wewe kama ungekuwa unataka fee kwenye kukaa na ile hela, tulikubaliana bwana, mimi hela nitakaa nayo. Sawa, lakini kila kipindi utakuwa unalipa labda shilingi 10,000. Umeelewa sijui? Kwenye kuwekeza kuna sehemu unaweza kwenda kuwekeza mispendi. Umeelewa? Umeenda kuwekeza umepata hasara. Wewe unajiamini kwamba wewe hela nitailipa kwa sababu una portfolio yako inasoma.
Lakini si akija Ndele mimi nampa hela yake.
Hela yake.
Ah, sasa kwa nini asichukue chukua hela yako kwako unataka kumlipa ndo kawekeze. Kama unataka kuwekeza kutamu.
Yaani kiufupi
Wewe unapiga mahesabu kwenye hela ya mtu.
nishaelewa. Kiufupi huyu jamaa anajiamini kwamba akienda kwa kwenye sukuk hela yake iko safe. Lakini technically wewe ukienda kuinvest ile hela, je, ukiipoteza utamlipa hela yake?
Tamlipa hela yake.
Unatoa wapi?
Unaitoa wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe una hela.
Hiyo kukitoa wapi hiyo issue nyingine, ila atamlipa hela yake.
Kwa maana yake, kwa kama hasara anabeba yeye, maana yake na faida atakabeba yeye.
Acha tamaa bwana. Kawekeze hela yako.
Basi sasa ngoja.
Si umwambie, ngoja very simple.
Njia nimwambie.
Mpigie simu mwambie bwana shehe, kuna fursa hii hapa nimeiona ya kuwekeza, kuna gawio tutapata. Mimi naona hela hii tuiwekeze, tukiwekeza hapa tutapata. Katika tutakachokipata, umeelewa, wewe utachukua asilimia fulani na mimi nitachukua asilimia fulani.
Tutagawana asilimia 50
Umeelewa? Sasa yeye atakwambia kwa sababu
Au hata sikubali, sitachukua kabisa as far as nimwambie.
fresh.
yeye yani lazima mmekubaliana. Na yeye mwenyewe anaweza kukwambia sikiliza bwana, usiwekeze kwenye biashara ya samaki. Mimi kwetu mimi Pemba naijua hiyo. Umeelewa? Hiyo hailipi. Ah, usiwekeze kwenye mpunga na ujua uchelewe kuoza. Usiwekeze, atakupa masharti. Sawa, kwa sababu unaenda kuwekeza pesa yake, mtakubaliana. Wewe unataka kuchoya mtu mwenyewe kaeka anataka kucheza ngoma mwanawe Msanga huko Usalamuni.
Basi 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 basi
Hivyo
Umeelewa?
basi.
hadi
Wewe unaanza kuona nini?
Umeanza kupaniki.
Ah, mnaweza kupanic na muuliza huyu atamchukua tamaa.
Tulia basi.
Umeelewa? Hela sio kwake, anataka kukimbia faida na akapate yeye. Yaani anakuona jamaa kama hana akili.
Basi basi basi.
Basi Ndele.
Ah, msinishike sasa wanangu.
Kwa hiyo Ndele, una maana kwamba tusitumie amana ya mtu kwa manufaa yetu binafsi bila kumpa ridhaa ya
Ndio hiyo kesi ya benki. Wewe unavyoenda kuweka hela benki kwenye account, unaenda kuweka hela kama nani? Umeelewa? Unawapa hela benki wanakuwekea kama dhamana au ile pesa unawapa benki unawakopesha. Umeelewa? Hii yani kuna mkataba. Sasa hivi watu wanaweka hela kwenye account za saving, account za hizi current account. Mkataba ni nini? Yaani wewe pale umeweka hela kama nani?
kwa maana yake kama nitaweka kama mwekezaji, Wakienda kufanya biashara wanapata faida.
Umeelewa? Ehe, na ndio hiyo akaunti nyingi za benki za saving wanatumia mkataba wa uwekezaji ambao ni mudharaba. Kwa maana umekuja kuweka hela yako, sawa, utakapoihitaji tutafanyaje? Tutakupa. Sawa, kama unaweka kwenye saving ya kawaida. Mnakubaliana kila kitu, then wao watapata nini?
Faida.
Wakipata faida kule wanakuja kugawana na wewe. Umeelewa? Kwa kama kuna privilege yoyote watafanyaje? Watakupa, kama kuna joto watakupa. Lakini inawezekana bana mimi sitaki siweka kama saving. Mimi nimeweka kama nini? Kama dhamana. Umeelewa? Yaani nimeweka kama dhamana mnihifadhie pesa yangu, kuna sheria nyingine ambayo inakuwepo.
Mtanipatia pesa yangu. Kwenye hiyo ya kuweka kama savings ambao wao wanaweza kwenda kufanya nini?
Umeelewa? Ngoja kwanza. Hamisi, kesho kuna kikao hapa cha akina Kidula.
Kupata faida.
Utakuwepo? Asubuhi. Kuna hela afu anakuja kesho Kibamba kuja kuchukua viti, nimwambie hela akupe. Atakupa hela viti asubuhi. Kibamba yule wa kina nini?
Ah, ni patabu tu kuedit.
Na upata kuedit.
Sawa.
Ndele.
Atakupa hela.
Kwenye hayo makubaliano ya savings mnakubaliana asilimia, yani kwa mfano mimi na benki. Sawa, mimi na Amana kwa mfano. Nimeenda kuweka milioni 50 yangu pale. Tunakubaliana kwamba ile ile wakiwekeza wananiwekea faida ya asilimia ngapi au watakachopata ndio wananiwekea.
Wanakwambia.
Si kwenye ile document tunayosaini itaonyeshwa kwamba hii ndio faida ambayo tunagawana. Kama mkataba ni wanatumia mkataba wa uwekezaji mudharaba mfano.
Wakipata hasara
Umeelewa? Si pale kuna yani vitu vyote vimekuwa stipulated. Sisi wataalamu tunasema kuna stipulations ambazo zipo. Umeelewa? Imezungumzwa pale kwamba itakuwa ikiwa hasara itakuwa hivi, ikiwa umeelewa, ikiwa faida itakuwa hivi. Yote vimezungumzwa.
Kama una mvi siku hizi.
Umeelewa?
Tunasemaje kwamba Mtu anakaa tu na hela anaenda labda mathalan na milioni 100
Yeah, ndio mambo ya uzee haya.
Sasa ya kwake lakini.
zipo tu.
Na
Sasa hela wewe.
Hazitumii.
Uislamu
Sasa wewe inakuuma nini? Au nyinyi watu wa group waga mnaumia mtu akiwa anaita.
Ah, yani zipo tu hazitumii, zipo tu zimekaa tu.
Si zake.
Sasa si ndio, kwa sababu kuna wakati mtu anawekeza na kuna muda mwingine mtu anaamua kukaa na pesa kama saving kwamba nikiwa nina jambo la haraka haraka na naipata.
Matajiri kwenye portfolio zao wanakuwa na certain percent for cash. Lazima una liquid cash.
Iwepo mfukoni.
Bana, sawa. Shukrani. Kuna issue ya kuuza change.
Unamwona huyo maswali yake anakuja nayo, anatoka nayo ofisi, asio anatoka nayo wapi?
Vipi?
Karibu shehe. Karibu, karibu, karibu.
Haya maswali unauliza hayo.
Post tena mwanangu Lukmani, utampa shida tu.
Maswali fatwa sana.
Sisi tunatoka kupiga vile vile moderator.
Kuna swala la kuuza change. Kama mnakumbuka kipindi kile ambao tuko level si primary tunaenda kufanya daladala huko kwenye vituo vya daladala. Kuna meza zilikuwa zinawekwa hapa, watu wanapanga change zao nyingi. Makonda anaenda kununua pale change, anatoa 10,000 anapewa shilingi 9,000.
900.
Na yule anayekuwa na change nyingi pale, maana yake faida yake ni katika kile kiasi anachomkata konda anapokuja unasemaje muamala wa biashara kama
Hamna maelezo mengi hapo wadogo zangu, hiyo ni haramu tu. Si hela kwa hela.
Kwa nini?
Sasa Yeye anapata tabu kutafuta change.
Si hela kwa hela.
Mimi nakuletea change hizi hapa.
Naenda kutafuta
Koni nakata commission au
Kwani hata riba kwani watu sana wanafanya hivyo hivyo, kwani ukimpa mtu hela akupe riba inakuwaje?
Sasa tuelewi.
Yaani kama wanataka kutumia kigezo hicho, yaani wewe unajaribu kutia akili kwenye dini. Umeelewa?
Okay.
Wanatafuta logic sasa. Umeelewa? Ehe.
Einstein.
Wanataka kujifanya unaelewa. Kwenye dini sio kila wakati logic na unaweza ukaipata logic. Lakini sio kila wakati logic utaipata kwa sababu wakati mwingine uwezo wako wa kufikiria umefikia mwisho. Umeelewa? Huwezi kuelewa sasa hivi. Yaani mfano very simple, kumwambia mtoto mdogo umuhimu wa kusoma. Umeelewa? Atakuja kuelewa kisha kuwa mkubwa huko.
Babu umehama.
Umeelewa? Sasa hiyo sikiliza. Sheria inasema hivi. Kufanya biashara ya pesa, umeelewa? Ambayo ni pesa ile ile the same. Umeelewa? Pesa ile ile. Same currency. Sawa? Inatakiwa iwe inafanana vile vile na muuziane hapo hapo mkono kwa mkono. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo ukisema mtu unamuuzia shilingi 10,000 kwa 9,000, hiyo ni haramu. Umeelewa? 10,000 kwa 11,000 hiyo ni haramu, au 10,000 mbovu kwa 10,000 nzima haramu vile vile. Umeelewa?
Ni 10,000 kwa 10,000.
10,000 kwa 10,000 na iwe vile vile inafanana, kwa sababu 10,000 mbovu yeye hawezi kwenda kuitumia kama ambavyo angetumia ile 10,000 nzima.
Kwa hiyo hapo inaingia mpaka ile tunauza hela chafu.
Wote wanauza hela nini? Wote
Tunanunua hela za zamani, kuna wale wanunua
Nakwambia wote wanaingia kwenye wote yote, kwa sababu wale ni hela kwa hela.
500 za zamani kwa 50,000.
Na ishatokea wakati wa Mtume sallallahu kuna sahaba mmoja alibadilishana tende kwa tende za mpya kwa tende za zamani, na Mtume akawakataza.
Hiyo ni riba maana.
Umeelewa? Ni riba eh. Kwa sababu unajua watu wanadhani riba ni hela tu kwenye Uislamu. Riba ina concept pana.
Toa benki.
Umeelewa?
Wale wanaotafutaga hela za zamani wale waenda kuzipeleka gapi?
Sijui.
Sasa hiyo ndele top up ya simu je?
Sasa tumebadilisha
Kutopo ya simu hiyo tutazungumza siku nyingine. Ina hukumu yake tofauti. Hiyo tutazungumza tukiwa tunazungumzia watu wanachukua mikopo ya pikipiki na bajaji ile. Tutakuja kuzungumzia na mikopo ya simu.
Ni sum up kirahisi. Wanasema money is a medium and not a commodity.
Haina yani tunasema kwamba pesa wewe unaponunua, unapokuwa na pesa unakuitumia kwenye kitu gani? Yani pesa unaweza kuogea wewe pesa? Umeelewa? Unaweza kula pesa?
Huwezi.
Hakuna kitu ambacho utakachokifanya kwenye pesa. Kwa hiyo pesa haiwezi kuwa bidhaa. Umeelewa? Pesa ina kazi kadhaa ambazo zimetajwa. Kazi ya kwanza ni measure of value. Kwamba ukitaka kujua hiki kitu changu value yake ni kiasi gani, unatumia hela kujua hiki shilingi 10,000. Ya pili ni store of value. Umeelewa? Pesa inatunza thamani. Umeelewa? Ya tatu ni medium of exchange. Umeelewa? Medium of exchange maana yake ni kwamba ni watu wanaofanya mabadilishano. Sawa, ndio tunatumia nini? Tunatumia pesa. Sawa, ndio ile wakati wanatumia barter trade kulikuwa na double coincidence of wants tunaita. Kwamba mimi nina ng'ombe lakini nataka mchele. Wewe unakuja unataka ng'ombe alafu una mahindi. Kwa hiyo biashara hapo haiwezi kufanyika. Sasa hapa katikati ndio inakuja pesa.
Sawa.
Umeelewa?
Hiyo mwaka wangapi hiyo chuo hiyo?
Hiyo mambo ya form 1 form 2 huko.
Barter trade sio?
Kwa hiyo hela yenyewe haiendi kufacilitate kitu fulani kwa wewe mpaka uiconvert ununue kile kitu.
Kwa pesa ya thamani inaondoka.
Umeelewa? Yani unakuwa wewe mpaka uitumie ndio unapata unachokitaka. Ila kama unauza pesa nyingine kwa pesa nyingine, hiyo inaruhusiwa. Umeelewa? Ndio maana ya bill of change. Maana kwamba bill of change wanauza, mnafanya mabadilishano ya dola kwa shillings. Umeelewa? Hiyo inaruhusiwa kisheria.
Spot.
Hapo hapo.
Umeelewa?
Kwa dola nyingi za kutosha. Sawa.
Ni forex.
Nikakaa nazo. Yaani Za kwangu.
Za kwako. Ndio.
Alafu baadaye nikasema ngoja nizitoe, yani niziuze nipate T shilling, nitaka kutumia T shilling. Ni sawa.
Sasa si ndio umeenda kuuza kwenye T shillings? Maana wewe umeenda kufanya mabadilishano, wewe unataka ufanye ufanye nini?
thamani yake Yaani wakati nazichukua zile fedha.
Sawa.
Thamani yake ilikuwa 2500.
Ndio.
Nazitoa 2900.
Different currencies.
Hamna shida, umeelewa? Hiyo haina tatizo. Lakini sio kwa kama vile wanauza change, kwa sababu utakachoenda kununulia ile shilingi 10,000 ya noti na utakaenda kununulia shilingi 10,000 ya change ni kitu kile kile, yani ile ina thamani ile ile moja.
Sawa.
Umeelewa? Sio sana mtu akisema dola 10,000 na shilingi 10,000 ya Tanzania ni tofauti. Umeelewa? Zina value tofauti, haiwezi kuna nini.
Hiyo kwa nitoka mwalimu, hiyo imeeleweka vizuri sana. To the high standard tunasema.
Sasa kabla hujaenda mbali Cholo, subiri basi tumuulize hapa, tumeongea sana miamala. Sasa hii miamala tunaipataje ile pesa? Nataka tumuulize Cholo katika wafanyabiashara maarufu waliofanikiwa katika hichi kijiwe.
Zamu yake leo sasa. Muuliza maswali naye anauliza
maswali. Yaani mtu pekee mwenye group of companies, yani kwa sababu yeye ni MD wa kampuni mbili.
Hamna, huyo group hana, group anaisa.
Acha tuendelee. Huyu ana Pleni na ana CH Design. Pleni ni kampuni kubwa Na mkurugenzi wa Tarsi.
na mkurugenzi wa Tarsi.
Hiyo ni NGO pia.
Hapo yeye ndo anatuambia sisi tusiwe na kampuni nyingi.
Na yeye kampuni tatu.
Neema Almaula.
Hiyo kwanza halali hiyo. Kuwa na kampuni nyingi.
Hiyo namwachia shehe wangu
Sasa mimi swali langu nataka niulize. Yeye ni kijana mdogo. Hajafikisha hata miaka kadhaa. Lakini toka ametoka chuo ametengeneza kampuni mbili.
Hajaajiriwa.
Hajaajiriwa.
Kamaliza chuo kaenda kujiajiri.
Changamoto alizozipitia kama graduate kuanzisha kampuni. Na pesa alipata wapi?
Dua za mama.
Au akishua mwanetu.
Au akishua atuambie.
Atuzunguka.
Mwanetu akishua.
Mzee Molsadi ile gari alomwachia iko zingine.
Mimi bwana, of course kweli katika kitu ambacho siwezi kusema I'm proud of wala sijawahi kuajiriwa. Kwa at some point kuna kipindi natamani, kuna kipindi pia sitamani. Kwa sababu
Kuna mwenzio alitamani sasa anajutia.
Tamani.
So mimi kilichonifanya kwanza ni of course mimi nina kampuni mbili sasa hivi ndio kama director, sio zote zangu kwa sababu kuna wenzangu tumeshirikiana CH Designs, lakini pia Pren pia na wenzangu ambao tulisoma wote DIT. Pren inahusika na masuala ya umeme, CH Designs inahusika na masuala ya branding, masuala ya photography, videography, web designing na IT solutions. Sasa kilichotokea nini?
Oh, semi logo she.
Logos ndio ipo kwenye branding she au hujui?
Yaani hapa tunavyoongea hapa inapita zile
Anasema atengeneze logo za mtu mmoja mmoja mnampa 50,000, hamna logo 50,000.
Hapa sio mambo ya halali.
Logo 600,000.
Tuendelee.
Sasa kilichotokea mimi nilipomaliza chuo, of course mimi nilikuwa na hobby ya kufanya issue za design chuoni pale.
Na nilipofika mwaka wa tatu, karibia watu wengi walijua kama Cholo anafanya issue za graphics, issue za designing, si tournament za chuo pale, kila kitu design nilikuwa nafanya mimi. Sasa ikatokea kwamba ikitokea competition yoyote nje huko, wadau wa chuoni pale wananitumia, hata watu wa civil, "Cholo, kuna competition." Mimi shindano langu la kwanza kushinda wakati niko chuo ilikuwa la Hindu Mandal. Nilitumiwa tangazo, mtu wa kwanza kunitumia tangazo alikuwa anatoka telecommunication. Yaani tunasoma departments tofauti, lakini kwa sababu alikuwa anajua mimi nafanya nini pale chuoni, akanitumia tangazo. Of course baadaye ndo watu wengine pia wakaanza kunitumia kwa sababu tangazo lilikuwa public. So nilifanya competition kadhaa, nikajiona mbona kama nashinda afu napata hela. Umeona? Nikapata hela ya kwanza nikasikia utamu. Umeona? Nikapigwa tena shindano jingine lilikuwa la TPDC. Nao nilitumiwa na watu kadhaa kadhaa. Nikafanya nao, nikaingia top 10, top 5, top 2, nikapata hela. Nikaona okay, kumbe huku naweza nikatengeneza kitu, nikatengeneza biashara. Umeona? Nikaamua sasa kutaka kufanya sasa kama biashara. Lakini changamoto ambayo nilikuja kukutana nayo ni kwamba sikuwa na ufahamu mkubwa kwamba biashara ni vitu vipi. Yaani mimi nilikuwa na skills lakini sikuwa na issue yoyote, idea yoyote kuhusiana na masuala ya biashara.
Sikuwa na maarifa.
Sikuwa na maarifa kuhusiana na masuala ya biashara. So ikabidi sasa yani nianze kutapatapa tunasema. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichonifanya mimi nifungue biashara kwa sababu Hindu Mandal walikuwa wanataka wanilipe hela, waniingizie kwenye account.
Na wewe huna account.
Bwana
Waniingizie kwenye account. Lakini sio kwenye account tu, walivyotaka kunilipa hela wakaniambia bwana, sisi ni taasisi Hindu Mandal.
Hatulipani ovyo ovyo.
Hatulipani ovyo ovyo. Tukikulipa tunataka ushahidi.
Walisema sisi ni group.
Hiyo group hawajasema. Sasa mimi mambo yote walikuwa wananiambia nikawa naona kama mbona kama sielewi. Unajua tena ukiwa chuoni tena haya mambo huelewi. Engineering osha za mahesabu matakataka mengi hayo kwa sielewi. Sasa ikabidi, lakini wao wenyewe nawashukuru sana, walifanya effort kubwa sana kunielewesha. Umeona, alitumwa CFO wao akanipigia simu akanielewesha vitu vinavyohitajika. So kwa haraka haraka nikavikamilisha vile vitu. Nakumbuka ilitakiwa nitengeneze TIN number, individual TIN number. Siku hizi TIN number kutengeneza ni bure. Hata kipindi kile ilikuwa ni bure. Kwa hiyo unaingia unatengeneza TIN number, lakini tulikuwa hatujui kama tunataka kutengeneza TIN number bure. Watu wengine wanaenda stationery unajua wanalipishwa hela. Umeona? Alafu anatengeneza TIN number. Wakati kutengeneza TIN number serikali imeweka bure tu. Umeona?
Watu hawajui, Watu taarifa hawana.
Watu online.
Hizo ndio kazi za mwenyewe tu kabla hajaenda group wanafanya hizo issue.
Anachangisha watu.
Anawatia watu kwenye matatizo.
So baada ya kufanya nikafungua TIN number, nilifungua TIN number ile wakaniambia ni attach tu na kitambulisho changu cha chuo, then nikapeleka. Then baada ya pale wakanilipa. Walivyonilipa sasa mbeleni kama baada ya miezi miwili mitatu wakataka wafanye kazi na mimi. Umeona, wakaniambia tuwezi kufanya kazi na wewe, lazima uwe na biashara. At least wewe unaweza kuprovide EFD. EFD tena jamani.
Mbona mambo magumu?
Mbona mambo magumu, mambo sielewi. Of course baadaye namshukuru Mungu kwa support ya marafiki niliokuwa nao. Nikafuatilia fuatilia nikajua kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika. Then ndo mara ya kwanza mimi naenda kufungua CH Designs kama biashara. Lakini sikupanga mimi nifungue kama company limited. Kwa sababu yani mtu nilomuuliza wa kwanza akaniambia unachotaka kufanya fungua limited company. Umeona balaa hilo, rafiki huyo. Lakini sio kama ni mbaya, lakini inaonekana naye alikuwa afahamu. Kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kufungua business name Kaenda nikasurvive.
Ukasurvive.
Kwa hiyo nilivyofungua limited company likaanza balaa lingine sasa. Jinsi gani ya kuendesha kampuni.
Kaanza kukutana mambo ya kufaili.
Kufaili, sijui andae memorandum, sijui nani, yani mambo kibao.
Shida yako unataka design.
Alafu mengi yanatoka ofisi tofauti tofauti.
Yani
Ngoja kwanza Cholo, kabla ya hapo ulipomaliza chuo kuna fursa fulani uliwahi kupata wewe
Ya kufanya kazi.
Ya kufanya kazi ukachomoa.
Ya kwenda kwenye pombe.
Uko tayari? Mshipa unao?
Uliajiriwa,
Unajisikiaje kwa benki?
Unataka kuajiriwa kwenye nani? Kwenye ukatengeneze kilaji, kuna kinywaji.
Wanangu
Watu wanataka tile tinywe mpaka tilale.
Kwa ni mtihani ule.
Kwa sababu wewe unasikia ulipewa hela nyingi.
Mshahara wa kutosha.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee kwanza.
Uliwezaje?
Mimi najua mwanangu angepata kama hizo mwanangu mwenyewe.
Hamna,
Kanzu angevua.
Mtaniwia radhi, itabidi ni fiche hiyo brand.
Usitaje.
Usitaje.
Hamna haja, hamna haja kutaja.
Nakumbuka mimi niliitwa chuoni tu, siku apply wala nini. Unajua DIT kuna bahati fulani watu ukiwa pale fursa, walimu wakipenda au kufaulu vizuri unaweza ukaitwa. I think Twiga Cement wanakujaga pale, hata Mbeya Cement muda mwingine wanakuja wanachukua wanafunzi.
Vijana, talent.
Hata BOT muda mwingine wanakujaga wanachukua wanafunzi zile talents. Sasa mwalimu anaweza akakuita tu, bwana, kuna vitu fulani vimekuja, wanafunzi fulani wanahitajika. So mimi nashukuru nilipata bahati. Nika mmoja wa wanafunzi ambaye niliitwa.
Nikaitwa na dokta.
Kwa mwanetu talent.
Umeona? So si ilikuwa talent, Unajua kuna talent afu kismart.
Ana talanta.
Mimi sikai kwa kismart.
Ah, wewe una vyote.
Hamna, alikuwa hajaoa kipindi kile.
Kwa hiyo nilivyoitwa na dokta,
Nani kaja naye?
Hebu tuendelee.
Nilivyoitwa na dokta, dokta akaniambia bwana kuna fursa moja mbili tatu. Ah, niko very excited mara ya kwanza. Lakini alivyoniambia kampuni nguvu zote ziliisha. Kwa sababu ilikuwa ni kampuni ambayo inadili na masuala ya
Kampuni ambazo huruhusiwi kuwekeza, kununua hisa zake.
Wala sio riba, ilikuwa ni pombe.
Yaani haramu moja kwa moja kabisa.
Kwani kuwekeza tu si hata kufanya kazi eh?
Vyote. Vyote.
Sasa baada ya kuambiwa vile, nilimjibu pale pale dokta kwamba bwana, mimi kutokana na imani yangu asiruhusiwi.
Fanya kazi uruhusiwi
Akaniambia, "Are you sure? Hebu nenda kafikirie tena." Kama dokta ukienda kufikiria unanipa mtihani. Akaniambia mimi nakwambia tu nenda kafikirie. Toka bidi nikatoka hapa nikaenda nyumbani nikaongea na mama yangu, mama nilipomwambia tu yani akaniambia ukienda huko mimi sio mama yako. Yaani hilo la mwanzo, yani sio alifikiria sio
Mashallah, mashallah.
Ndio wazazi wa kheri hao.
Mwisho wa siku nika
Namna gani alikuonyesha msimamo Manasoro?
Kwa mwisho wa siku Nikarudi
Manasoro.
Angepotea kijana, tungempoteza.
Nikaongea na
Hivi asingekuwa na kidhi kukaa kijiweni.
Ah, sijakuja hapa.
Oh, nilikuwa naleta kreti bure.
Kwanza singekuwa rafiki yetu.
Asingekuwa rafiki yetu. Kwanza mtenga muda.
Ungekataa kreti wewe.
Umeenda kuliuza.
Umeona sasa, nikarudi nikamwambia dokta, bwana dokta, mimi siwezi.
Na purify.
Lakini dokta, nashukuru sana Mungu, dokta alinielewa.
Alielewa.
Lakini vipi mindset za ndugu wengine kwa ujumla, labda au watu wengine, rafiki zako?
Ambao ulikuwa unawaambia kwamba
Mwanangu unauliza maswali kama mtu fulani umetoka BBC hivi.
Wewe tulia.
Hamna, nimependa maswali yake.
Ndugu zangu wengi si kwenye swala hilo sikuwashirikisha sana, lakini marafiki zangu wengine
Wewe si fundi umeme tu. Kwani unaenda kuchanganya?
Umeme unahusianaje na pombe?
Mvinyo. Wewe unahusianaje na mvinyo? Nikamwambia jamani, ilikuwa ni ngumu sana kuelezea. Ingekuwa ndele labda ningeweza kuelezea. Lakini mwisho wa siku nikawasikiliza, lakini ilikuwa ni changamoto sana kwa marafiki zangu sana, kwa sababu ndugu sikueleza, nilieleza tu baba na mama basi.
Na hii hapa ndio kitu moja ambacho tunajifunza kutoka kwa brother wetu hapa. Kwenye maamuzi magumu unashirikisha watu wachache sana.
Sometimes hata usimshirikishe mtu. Fanya kwanza.
Ikiwezekana.
Wewe unaweza ukashirikisha watu, usiamini sana akili yako. Unaelewa? Usiamini sana akili yako.
Kuna baadhi ya
Tukishika kichwa vitu kitikisa sasa gidi gidi gidi.
Kuna baadhi
Kumbe una maji kichwani.
Baadhi ya maamuzi yanakwamaga kwa sababu unawashirikisha watu. Yaani ukiona haya ni maamuzi nataka kufanya ni magumu, fanya kwanza, afu watu watakuja kuelewa. Unajua kuna baadhi ya vitu watu huwa hawaelewi mpaka waone matokeo.
Yeah, hiyo ni kweli, nakubaliana.
Sababu wewe mwenyewe unajua uhalisia ni kwa hili jambo mimi hapa.
Ndio unajua ukishapigwa na maisha, utafute sehemu ukafanya intern kidogo.
Sawa.
Naam, brother Twa.
Unaomba pia.
Intern kidogo unaweza ukapata kazi.
Basi Oya, sasa tunaambia swala la miamala. Mimi una swala la kuongeza au lolote?
Mimi na swali kwa Bwana Cholo. Bwana Cholo bana, kama ambavyo alianza kusema Bwana Twaha kwamba miongoni mwa biashara watu ambao wanafanya biashara na zao wametoboa ni Na unatuinspire.
Waliotoboa. Amefanikiwa.
Yani kwa
Kama tafuta masponsor.
Level ya kijiwe.
Unatuinspire sisi kama wana kijiwe. Kwa mtu kama mimi ambaye nataka kuingia kwenye biashara, unanishauri nini? Unaniambia nini?
Kwanza yani mimi straight to the point, kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo mimi nitakushauri kabla ya kufungua biashara yoyote. Moja. Kwanza mtu, kwa sababu mimi nimefungua kampuni na kwa sheria za Tanzania kampuni huwezi kufungua peke yako. Umeona? Ni lazima
Kuanzia wawili
kuanzia wawili kuendelea. Umeona? Sasa kitu cha kwanza kabisa, hakikisha partner wako unamfahamu vizuri. Unajua mtu anaweza akawa rafiki mzuri lakini asiwe partner mzuri kwenye biashara.
Kweli.
Umeona? Mtu anaweza akawa baba, anaweza akawa kaka mzuri. Anaweza akawa kaka mzuri lakini asiwe partner mzuri kwenye biashara. Na hii inazungumza ni kwa sababu kwenye biashara definitely anaweza akawa mke.
Anaweza akawa mke asiwe partner mzuri kwenye
Ah, wewe biashara kwa mwanamkeo.
Pigwa nini?
Mimi sijacheka jamani.
Mimi sijacheka.
Hamna wazo zuri lakini.
Kwaje aje kutuelezea.
Lakini wazo zuri.
Ni wazo zuri, lakini kama unataka fanya. Sisi tutakusupport.
Bro,
Ah, unapokataa hivyo Mama Rifani anaona, unapokataa hivyo Mama Rifani anaona, unajua.
Hivi unajua wanawake, mfano wanawake zetu wa kisasa sio kwa ubaya.
Hii topic tuiache.
Huyu katumwa wewe. Wewe umetumwa wewe.
Huyu anaweza kuwanunia, mimi siwezi.
Anakuharibu kijiwe.
Tuendelee. Cha kwanza ni mtu sahihi.
Sana ni mtu sahihi, na mtu sahihi utamjuaje? Unajua ni ngumu sana kumjua mtu kama ni sahihi. Sisi hapa wote tupo kwenye kijiwe, lakini inawezekana sisi tusiweze kushirikiana kwenye biashara.
Yaani ushirikiano wetu ndio hivi hivi tu hapa, tukimaliza hapa
Ingiza tu hela hapa mbele.
Biashara na ndele.
imepotea.
So kuna mambo muhimu ambayo ya kufanya consideration before kumchagua huyo mtu ambayo mimi niliyaona.
Mtu wa group si nini.
Moja, at least huyo mtu uwe umeshai hata kusafiri naye.
Umeona, angalau siku 5 7. Umeona. Kwa nini kusafiri naye? Kwa sababu mtu kusafiri naye,
hadithi hiyo ya Mtume unajua sallama.
Binadamu ana span fupi sana ya kupretend. Umeona? Ndani ya masaa Wanakwambia yani ukiwa attention kwenye masaa 24.
wanawake wanakubwa, tuendelee.
Ukiwa attention kwenye masaa 24, mtu ana uwezo wa kupretend masaa 10, lakini ana uwezo wa kujisahau ndani ya dakika 5. Ukachukua ile. Kwa mfano hapa Kwa mfano hapa mtu akapita hapa labda kwa bahati mbaya akamwagia labda juisi labda Isa.
kuonyesha.
Umeona? Isa the way atakavyo react, chukua hiyo.
Wewe unakuwaje mwenyewe mtu wa group? Hii kanzi ya group. Umeelewa eh?
Maana yake ni mtu ambaye Ni mtu ambaye ana react kwa hasira kipindi ambacho utakapomfanyia kitu fulani.
nyamaza.
Lakini hata kuna kulala, mtu analalaje, kuna kuamka.
Tutoke kwenye pointi ya pili.
Kuna mtu saa 4 na kazi, tuendelee 80.
Ya pili,
mimi siongee.
Ya pili, jaribu kufanya naye huyo mtu biashara ambayo yani tunasemaje?
Za awali hizi
Kufanya naye miamala.
Kufanya naye miamala. Kwa mfano, bwana Isa, unatoka huko Kariakoo, naomba ninunulie simu bwana, kushare hela yangu au nakushia pesa yangu. Unamrushia Isa pesa, kumbe alikuwa na matatizo. Bwana mwanangu sijui alikuwa sijui mwanangu sijui anafanya nini, Nini, nimeitumia ile hela bwana, naomba nikurudishie.
Nauli.
Hiyo ni red flag kubwa sana.
Nauli kwenda
kwenye pesa yako nyingine atatumia. Lakini la mwisho kabisa, at least mtu wewe unasema ushawahi kuishi naye tuishi kwa nyumba moja, under one roof. Leo hii nikikuuliza Mfaume, kama una ndugu yako ushawahi kuishi naye kwa nyumba moja, Nikikuuliza kwamba je, una uwezo wa kufanya kazi na huyu mtu, wewe una majibu exact.
Hiyo yenyewe.
Exactly.
Umeona? Either nifanye naye kazi au usifanye naye kazi. Unajua kabisa hata kama usipotuambia sisi yule ndugu yako wa damu unafahamu. Leo Twaha na ndugu yake, Ndele na ndugu yake, wote tukiuliza. So mambo haya matatu ni muhimu. On summary, jambo la mwanzo, at least umesha kusafiri naye. Umesafiri at least angalau siku 5. Nyingine umefanya naye miamala.
Kwa nimjue nifanye naye miamala.
Ufanye naye miamala.
Ushaishi naye.
Mwingine umeishi naye.
Asante.
Lakini
Swali la mwisho.
Hapo lakini umesema umetaja kitu kimoja.
Unajua
Umetaja partner.
Hiyo partner. Hiyo ni namna ya kumjua partner.
Ya pili,
Miamala.
Jambo la pili ni kwamba hiyo
ilikuwa ni part ya kwanza ndio ameingia ndani.
Ya kumjua partner. Jambo la pili katika hizi mambo, taarifa. Taarifa ni kitu cha msingi sana.
Report.
Yeah. Nakumbuka mimi wakati nimeanza, wakati Information sehemu.
Taarifa, information.
Wakati nimeanza nimeshafungua kampuni pale, nakumbuka kama miezi miwili ya mwanzo nikapata penalties almost kama milioni 3 kwa milioni 4.
Ambayo pesa ambayo uko hujaingiza
ambayo pesa nilikuwa sijawahi kuingiza. Na hii kwa nini nilipigwa hiyo penalty? Unajua TRA wao ukitoa, I mean ukichukua, ukipokea pesa, yaani ukifanya biashara bila kutoa receipt, penalty yao kipindi kile ilikuwa milioni 4. Umeona? Na wao wanajuaje? Kwa mfano, unajua biashara zote, hela za biashara zinabidi ziingie kwenye account ya benki. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa mwaka TRA wanachokifanya, wanaangalia account ya benki yako, wanaangalia total receipt ulizozitoa mwaka ule, alafu wanaangalia zile zinabidi zifanane.
Kama zisipofanana.
Kama zisipofanana sasa nini kinatokea? Kama zisipofanana, kwa mfano kama kwenye benki kuna hela nyingi kuliko idadi ya risiti, maana yake unaonekana kuna hela ziliingia hukutoa risiti. Kwa maana yake unafanya unapigwa penalty. Umeona? Sasa mimi penalty, I mean receipt nilikuwa natoa kama kawaida. Umeona? Lakini kuna rafiki yangu mmoja alinishauri kwamba bana, hela za biashara ukitaka kuziona vizuri, Pitisha kwenye akaunti.
pitisha kwenye akaunti.
Ah, kwa matumizi yako binafsi yaingia kwenye akaunti yako afu hauna receipt ya zile matumizi binafsi.
Kwa kudhani kwamba ninafanya investment kwenye nini? Kwenye biashara yangu, yani kwamba kamtaji nakaona kwenye akaunti.
Ah, kwa maana ukaenda
tafsiri kwamba wewe unafanya biashara.
TRA anafanya atafsiri nimefanya
Kwa hadi vile vihela vya logo vya 50,000 vyote vikaingia kule, alafu receipt haitoki.
Kwa sababu Yeah.
kaja na nini una
Kwa hiyo ilivyokuja kufanya analysis mwisho wa mwaka ikaonekana kwamba I mean, so mwisho wa mwaka, kwa sababu baada nikaona kwamba hali imekuwa tete si na nini, nikataka kwenda kufunga kampuni. Nikataka kwenda kufunga kampuni, ikaonekana kwamba
Unafunga kampuni
Ulifikia hatua ya kutaka kufunga kampuni
miezi miwili baada ya kuanza.
Kwa sababu nilikuwa na vipenalty vingi vingi, sija faili, sijui na kuna namna ya kufaili, sijui nani nimfuate.
Ukaona ya nini mie cha kufia nini?
So nakumbuka Nakumbuka nilienda TRA ku process za kufunga kampuni.
Kufunga kampuni unakuta unadaiwa.
Tanzania kufungua kampuni ni rahisi sana, lakini kufunga
Sasa hiyo ndo mimi ndo nakwambia wewe anataka kwenye matatizo.
Endelea.
Mchakato. So nilionana na mkurugenzi pale, akaniambia bwana, akanipa process nyingi, umeona. Alafu nikageuka penalty zetu, moja penalty niliambiwa ni hiyo. Umeona, lakini penalty za kufaili faili zile, nikaona ni changamoto. Sasa nikabidi sasa niseme ngoja nitafute hizo taarifa. Nakumbuka nilimchukua Twaha kama rafiki yangu wa karibu, tukaanza kuzurura.
Kwa Udhaifa.
Tuenda kwa rafiki yetu mmoja ile Udhaifa, akatupa ushauri, umeona? Akatupa ushauri mzuri sana. Aliongea vitu vingi sana, aliongea benefits za kampuni, akatupa taarifa ambazo zile ambazo za msingi ambazo mtu anataka uwe nazo.
Mwanetu bado alikuwa hajaanza hayo mambo.
Hajui kitu bwana.
Mwanetu bwana alikuwa bado.
Hebu tuendelee, msimuingilie.
So namshukuru Mungu, ilikuwa session muda mrefu nakumbuka tu almost 2 hours, umeona?
2 hours.
Tukapewa vitu ambavyo vilitusaidia kusema kweli, tukarudi. Baada ya kurudi basi at least tukaanza kupractice sasa. Na mwisho wa siku issue za finance zote tulidelegate kwake, sababu yeye alikuwa na kampuni yake.
Mambo kidogo yakaenda.
Tukadelegate akafanya vitu vingine. So kwa at least hapo ndo tukaanza issue za savings.
Mambo hayo.
Kwa hiyo ndio issue ya taarifa.
Hongera sana.
Hiyo ndio issue ya taarifa.
Unajua kitu ambacho nimejifunza, watu wanaona tu mafanikio ya watu lakini wao hawaoni.
Issue ya taarifa.
Yani tunapopita barabarani tunaona lami imekamilika
Zile struggle.
Hajaona mchakato.
iko vizuri, lakini mpaka ile lami imekuwa hatujaona, hatujawahi kujua kwamba mwanetu anatamani kufunga kabisa.
Miezi miwili baada ya kufungua.
Naongea na mimi, wachana mimi na mwenyekiti. Ningeachana mmoja huyo.
Kwa kumalizia, wanangu, mimi nataka niache ajira nifungue biashara. Mnanishaurije nibaki kwenye ajira?
Fungua na mkeo sasa.
Ah, kwa
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sisi tushakushauri.
Wewe umeajiriwa sasa hivi.
Eh, nimeajiriwa.
Unataka kuacha ajira ufungue biashara? Kwa nini usifungue biashara uko jirani?
Eh?
Kwa nini usifungue biashara wakati uko jirani? Unakuja kutuelezea mafani naye unakuja
Huyu hapa ana biashara ambazo mimi nazijua za blaza kama tano, afu zote yani zote hazieleweki.
na huyu ana ajira.
Na miongoni mwa sababu ambazo kufanya biashara zake ziwe hazieleweki ni kuwa kwenye biashara afu yuko kwenye ajira.
Na ajira. Sasa wewe fanya hivi.
Akiwa Amset alikuwa na TZ Media, mimi nikiwa kijana wake.
So tusaje makampuni.
Ataje makampuni atakata.
Ah.
Sikiliza, sikiliza. Mimi ushauri wangu wakati
Alafu tusishambuliane.
Mshambulie jamani, hii kijiwe kina act mbele ya tuna mtebo kama professional hivi.
hii kijiwe. Hii ni platform. Sikiliza.
Huyu mjinga anishambulia hapa, wewe utakuwa uji tena wewe.
Muulize wewe, muulize hilo swali cholo jibu sababu swali
Wewe unataka
Oa, eko naacha ajira,
ushalipata.
Anataka kuacha kazi.
niache ajira.
Kijana, mimi niulize, kijana anataka kuacha kazi aende kwenye ajiajiri.
Biashara.
Mshauri.
Kwa experience yangu mimi nahisi ni kitu kimoja kigumu sana. Kwa sababu kwenye biashara kuna taarifa nyingi sana unabidi uzifahamu. Maana yake unabidi udedicate muda mwingi sana. Huwezi kufanya biashara kama part time. Ukifanya kama part time utafeli. Unless uwe na mwenzako ambaye yupo pale ana dedicate kama yeye full time. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka nielezee vitu vitatu, nielezea viwili. Kimoja chingine cha mwisho cha tatu ilikuwa ni issue ya management, human resource.
Kitatu.
Umeona? Sisi tunakuja kumanage hawa watu. Unaona hapo leo unaweza kukaa na watu wawili tu, kwa manage wale watu wawili unahitaji mwaka mzima mpaka ujue tabia ya binadamu ikoje, umuelewe vitu gani.
Sikiliza.
Na bora wewe wanaume.
Umeona? Wewe unamfaa. Yeah.
Itabidi ukate, una kazi kubwa leo.
Mimi simo.
Unakata.
Umeona?
Usikate, unakata nini?
Endelea.
Umeona?
Ayo.
Umeona?
Tuendelee, malizia.
So hivyo vitu vyote vinahitaji muda.
Unakata nini?
Umeona? Huwezi kuvipa part time. Mimi wakati naanza biashara yangu nilikuwa naingia ofisini kwangu saa 2 au saa 3. Lakini muda mwingine nakaa mpaka isha, naondoka labda na marafiki zangu. Yaani muda wote full time, lakini still imenichukua miaka 2 kuelewa baadhi, tena kwa uchache. Kuelewa watu na manage vipi, kuelewa issue za finance zikoje, kuelewa vitu vingi. So mtu anamwambia yupo kwenye ajira, alafu anataka aanzishe tena biashara. Mwisho wa siku atafanya vibaya ajirani kwake kwa sababu hata concentrate zaidi kule, lakini pia hatofanya vizuri kwenye biashara kwa sababu hatoipa muda wa kutafuta taarifa.
Na watafanya vibaya kwenye biashara. Kwa hiyo niache kazi nibaki niko mind biashara.
Kama una uwezo
Na unaweza ukapata dhambi kwa kuiba muda wa mwajiri.
hapo mbele hapo. Ndio hapo nikasema hapo hamna element za
Unaelewa? Kwa sababu wewe kama umekubaliana na mwajiri wako kwenye mkataba, umeingia saa 2 mpaka saa 10, ule ni muda wa mwajiri wako. Unaelewa? Wewe una biashara yako, ukitoka saa 10 sasa ndio uende ukafanya kwenye biashara yako.
Ndio inabidi
Sio wewe umefanya saa 2, ikifika saa 4 umetoka kidogo, mara umeenda kuchukua mzigo gari yako. Umeelewa? Umerudi. Umeelewa kidogo tena saa 6 umetoka tena mara kuna mtu umetoka kuingia naye saa nzima unaongea na mteja kwenye simu.
unapata madhambi.
Unapata dhambi kwa sababu ni nje ya makubaliano yenu.
au kufanyia kazi zako kwenye ofisi ya
Kwenye ofisi yeye ya mwajiri, mpe taarifa, anaweza kufanya
Ah. Wanapata dhambi wa watu.
kazungumza na mwajiri, bwana, mimi nimefungua kampuni yangu, nitakuwa nafanya shughuli zangu hapa kwenye ofisi yako, au nitakuwa wakati nafanya na kazi zako nitakuwa nafanya na kazi zangu.
Sema sitamu mwepesi.
Nenda kaongee.
Yaani ukitoa taarifa tu.
Yani makubaliano, umeelewa?
Umesikia mbele?
Ndio maana inaitwa fiqh muamala.
Ah, mabosi hawakubali.
Muamalat, yani ni miamala, kuelewana, umeelewa? Kuamiliana. Kwa hiyo kama unataka kufanya hivyo,
Asante Sheikh.
mashallah, kijana leo kaje, mashallah.
Sio wetu.
Kiarabu.
Kwa hiyo yale ambayo mmekubaliana kama alivyosema Sheikh, almuslimuna ala shurutihim. Yale ambayo mmekubaliana ndio mnafanyaje? Mnafanya masharti ambayo mmewekeana. Kwa hiyo kama unataka kujiajiri wakati upo kwenye ajira, ujue hilo swala kwamba usifanye mambo yako binafsi kwenye muda wa mwajiri.
azana.
Sawa sawa. Mimi naona leo kijiwe chetu episode yetu ya 3.
Imeisha.
Mwenyezi Mungu akitujalia pia tutakutana kwenye episode ijayo insha Allah.
Insha Allahu.
Naona watu wamestafidi. Shukrani sana Brother Ndele.
Kwa zile picha vipi?